Kwa majina naitwa Ejaz Balu, mimi ni mkuu wa mawasiliano wa First Years Academy. Leo hii tumefika kwenye hafla ya uzinduzi wa First Years Preschool, na kwa ukweli mimi nimefurahi sana kufika hapo leo kwenye hiyo hafla kubwa sana.
Kwa nini tuko hapa? Nini kinafanyika? Waeleze Watanzania ambao wanakutazama na kukusikiliza muda huu.
Mwaka 2011 First Years Academy ilifungua shule yake ya kwanza, na leo hii 2025 wamepanua shule, wamefungua hiyo shule mpya First Years Academy Preschool, na kuna shule ya primary na sekondari, na lengo ni watoto kupata elimu mbalimbali, na pamoja na hayo kuna sehemu ya kucheza, kwa mfano mpira wa miguu, kuna splash pool na kadhalika. Kwa hiyo lengo letu ni ku ensure kwamba wanafunzi wakija hapo waondoke na furaha, furaha na elimu, kwa sababu elimu si tu kukaa darasani na kupata elimu, hapana. Inabidi ucheze, upate mafunzo ya kisaikolojia pia. Kwa hiyo hiyo ni lengo letu. Na nilipokuwa naongea na rafiki yangu Zakaria, nilimwambia kwamba uwekezaji bora ni uwekezaji wa elimu. Tukiwa educate watoto wetu, tukiwapa elimu watoto wetu, basi nchi pia itafanikiwa na jamii pia itafanikiwa.
Katika kuendana na ushindani wa soko la ajira kwa sasa, naona hapa ni kama kipo ambacho mmekiweka. Eneo la michezo ni eneo ambalo kwa sasa hata serikali ya Tanzania imeweka nguvu zaidi kwenye masuala ya michezo. Hapa kwenu, kwa zungumza na wazazi na walezi na jamii kwa ujumla kuhusiana na namna ambavyo mmeweka kipaumbele kwenye eneo la michezo kwenye shule yenu.
Ukiangalia pia hapo kwenye shule yetu kuna sehemu nyingi sana ya kucheza, kwa sababu sisi tunaamini kwamba yes, kusoma ni muhimu sana darasani, kuwa na mwalimu mzuri, lakini pia watoto inabidi wapate nafasi ya kucheza, nafasi za kufanya vitu vingine pia. Kwa hiyo yes, no doubt kucheza ni muhimu, na kuna vitu vingi ambavyo tunawafundisha watoto. Kwa mfano kuna arts, kuna sayansi na mambo mengine mbalimbali. Nitawaomba wote kwanza waje kuangalia mazingira yenyewe ya shule, na kwa experience yani kwa uzoefu wangu, hakuna shule iliyokuwa na mazingira, walimu na system, mfumo nzuri kama shule yetu hiyo First Years Academy. Kwa hiyo mimi nawapa sihi kwamba wazazi waje, watazame shule, watazame mazingira pia, na waangalie jinsi tulivyofanya jitihada kuensure kwamba wanafunzi wakija, wakitoka wawe na furaha.
Coach, ukianza na majina yako na nafasi yako.
Kwa jina naitwa Amili Isa. Nickname nafahamika kama Coach Robot. Nafasi yangu katika shule mimi ni PE coach, ni mwalimu wa michezo. Yeah.
Tuambie mwalimu, umuhimu wa watoto kuanzia ngazi za chini kama hivi kushiriki kwenye michezo.
Umuhimu wa michezo kwa ngazi ya chini ni mzuri kwa sababu kitu chochote unakiandaa kikiwepo chini. Kwa sisi hapo tunaandaa kuanzia preschool, wakitoka preschool tunaenda nao primary, primary tunaenda nao secondary. Kwa kweli wakianza preschool, wakati wanakuja primary wanakuwa wako vizuri zaidi.
Ndio.
Yeah.
Eneo la michezo mwalimu, wewe ndio unalohudumu. Utofauti wa watoto ambao wanashiriki michezo na wale ambao washiriki michezo kwenye performance yao darasani unakuwaje?
Kwa darasani iko mara mbili. Kuna wengine ambao wanapenda michezo, kuna wengine ambao hawapendi michezo. Kwa wale ambao wanapenda michezo, sababu michezo kwa kweli inamfanya mwanafunzi kwanza ajiamini, na vile vile michezo inamfanya mwanafunzi awe na afya vile vile. Kwa hiyo tofauti ipo kwa yule ambao anafanya michezo na sio michezo. Yeah.
Hapa mna michezo ipi na ipi, na pengine kuna walimu certified wale kabisa?
Hapa michezo iko mingi kwa sababu kuna michezo mingine ambayo inafanyika after school. After school maana hizo ni club. Kwa mfano kuna football, kuna swimming, basketball, lakini kwenye PE tunajumlisha michezo mingi sana ambayo tunafanya kwenye PE.
Wito kwa wazazi na walezi?
Kwa shule mimi nashukuru kwa sababu wazazi wanaelewa sana umuhimu wa michezo, tuko nao sambamba. Hata kama mtoto apende michezo, tukimwambia mzazi, mzazi anamsupport mtoto kumpush kwenye michezo.
Naitwa Zawia Rashid Suleiman na watoto wanne hapa wamesoma kuanzia preschool mpaka wa kwanza yuko year 10. Kwa mimi ninavyoona hii shule ni shule nzuri ambayo yenye maadili mazuri ya Kiafrika. Ni shule ambayo na recommend kila mzazi alete mtoto wake hapa. Ni shule ambayo ukimwacha mtoto wako ukiwa nyumbani unajiamini kwamba mtoto yuko kwenye mazingira sahihi na salama.
Watoto wako wanashiriki michezo, pengine Unaonaje mazingira ya michezo ya hapa shuleni?
Mazingira ya michezo ni mazuri na wana michezo ya kila aina. Yes, nikiwa kama mzazi najivunia watoto wangu kusoma hapa. Ndio.
Kama mzazi unaiona fursa ya watoto kushiriki michezo, namna ambavyo michezo imekuwa ajira yenye fedha kubwa kwa sasa duniani?
Ndio. Na naona nafasi hiyo ipo na shule inajitahidi na kiongozi wa shule wa hapa anajitahidi na management nzima inajitahidi kwa hilo. Kwa hiyo watoto wetu watafika mbali.
Majina yako tena?
Zawia Rashid Suleiman.
Asante. Jamani, madam kapendeza.